Leo, langa mukamba nububei. Yebulala. Langa mukamba nububei. Umoja wewe. Nububei. Nububei. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo, leo ni leo. Asemaye. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye. Asemaye kesho ni muongo. Mama. Ni muongo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Reer Hadado. Maanta sio siku yangu. Leo ni siku ya nani? Leo ni siku ya nani? Leo ni siku ya nani? Tumekaa na baba na Odinga family kwa miaka 60. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Amedhulumiwa siku mingi, sio? Leo ako katika mlango ya State House. Sisi tunaweza enda mahali ingine? Tunaweza enda mahali ingine? Mimi nawaomba kura ya Hadado, kura ya Wajir West, 100 kwa 100 iende kwa baba. Si namna hiyo? Imeletwa na nani? Devolution imeletwa na nani? Kwa hivyo mimi nawaomba tarehe 9 mwezi wa 8, kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Mambo ya TJRC, mambo ya Wagalla Massacre, yote yatatatuliwa na baba. Insecurity ya Isiolo na sisi itaisha siku ya kwanza baba akiingia ofisi. Hadado, baba muhileina, odag muhileina, odag muhileina. Dowladda county yaa waaye? Yaa waaye? Yaa waaye? Yaa kale? Yaa kale?
Hapa Wajir West ni ngome ya baba, si namna hiyo? Hapa si ni bedroom ya baba? Hapa si ni kwake nyumbani? Leo amesema lazima afike hapa Hadado. Amesema lazima atembelee watu yake. Amesema lazima akae na hawa na asikize hawa, si namna hiyo? Wangapi wanapigia baba kura tarehe 9? Sasa mimi nataka uliza watu ya Wajir West, nyinyi mmehangaika na baba miaka mingi. Wakati baba ako karibu kuingia State House, amefika kwa mlango, mtawacha yeye? Mtawacha yeye? Wale watu ambao wamechukuliwa na shetani kama Mheshimiwa Kolosh, hao wale shetani ashi? Shetani ashi? Shetani ashi?
Umoja wewe.
Raila the fifth. Raila the fifth. Serikali ya Azimio, serikali ya Habaswein, serikali ya Wajir, serikali ya wafugaji, serikali ya Wakenya, serikali ya Waislamu.
Nione jeshi ya baba, jeshi ya baba hapa, nione wale watapatia baba kura. Ile serikali ambayo itaimarisha usalama ni serikali ya baba na mama. Ile serikali itaimarisha mambo ya maji na barabara ni serikali ya baba na mama. Ile serikali italeta bei ya vyakula chini, unga na mafuta, ni serikali ya baba na mama. Ule jamaa wa chama cha udaku 2013 alisema serikali italeta bei ya chakula chini. Tena leo anaongea hivyo na bei imeenda wapi? Miaka 9 amekuwa kwa serikali, ni nini hajafanya ambaye atafanya?
Mtu akiwa deputy president na anachukua simu anapigia mtu mdogo katika department ya procurement kwa wizara yoyote ama shirika la serikali, anamwambia hii tenda ni lazima umpe bwana fulani, hii shamba kwenda angalia kama haina mtu, andika jina la bwana fulani. Na nikasema yeye hatakuwa president, na kama ingelifuatwa sawasawa, nilisema hivyo, yeye hangelikuwa kwenye sanduku la kura kwa ajili ya hoteli yake inasimama kwenye shamba la serikali. Na nyinyi nimemuonya mara nyingi wale wanaoniona, na tena akikuja hapa mnampigia makofi, ama watu yake wamesimama hapa wanamdanganya, mtawapa kura. Ukimpa kura wewe ni mshenzi sana, mshenzi sana.
Imefika wakati, in my view, tuanze kufanya positive little steps. Na step moja ni kufungua mpaka vile Junet amesema.
Tukifungua mpaka, hata bei ya sukari itashuka, si namna hiyo? Hata mchele tutapata. Itawezekana watoto wetu wasome, itawezekana tupige marufuku maskini.
Azimio, ajira kwa vijana wetu inawezekana. Haki ya kila Mkenya inawezekana. Mambo yote inawezekana tukiwa na nia na umoja. Nawaomba mpigie kura zote kwa debe ya Raila Amolo Odinga. Wamama mpo? Si mmeona tumekumbukwa na serikali ya Raila Amolo Odinga? Amenichagua kama mgombea mwenza. Sasa wamama wameinuliwa. Vijana mpo? Mkiniona muone mama wa vijana wote wa Kenya. Serikali ya Azimio italeta ukombozi wa kiuchumi na kuinua maisha ya kila Mkenya.
Baba amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo ni ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Kazi ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa ngapi? Na watu ambao walipoteza mifugo yao zilikufa na hawajapata compensation, sio? Hiyo tutahakikisha kwamba wale watu ambao walipoteza mifugo yao wanapata compensation. Sawa? Tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wote ambao wamezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Tasoma bure bila kulipa karo yoyote. Kila county tutaweka viwanda. Hiyo viwanda itasaidia vijana kupata kazi na akina mama. Kama hapa tutaleta kichinjio Wajir. Pale ambaye ng'ombe na mbuzi zinaenda pale zinachinjwa pale, nyama inapelekwa ng'ambo. Tunapeleka ng'ambo ili tunapata pesa huku mzuri. Sawa sawa. Na ile ngozi ya ng'ombe, ya ngamia, ya mbuzi tunatengeneza naye zile leather. Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Wamama fire! Wamama fire! Mama fire! Vijana fire! Vijana fire!